Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulina al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Kwa mara nyingine karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi pendwa kabisa vya kuhusu Al-Kaaba, na tunaviendesha hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya Istiqaama Mothercare. Watukufu katika Uislamu, Al-Kaaba tunapokuwa tunaijadili tukae tufahamu sana na tuwekane wazi, tunajadili Qiblatul Muslimun. Tukijadili Qiblatul Muslimuna tunajadili Al-Masjidul Haram. Tukijadili Al-Masjidul Haram tunajadili Baitullah. Kama tunakumbuka matamshi haya niliyoyasema yote takriban manne yana maana moja. Unaposema Al-Masjidul Haram, msikiti mtukufu, Al-Baitu Baitullah, nyumba ya Allah, Al-Kaaba, Al-Kaaba, ukisema Al-Qibla, Qibla, maneno yote haya maana yake ni moja. Hadhihi almusammayat kullaha bimaana wahid, yote maneno haya, matamshi haya, majina haya tuliyotaja kwa maana ya sehemu hiyo tukufu ambayo sote katika ibada zetu za sala tunaelekea huko. Qur'an al-Karim, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu au fawalli wujuhakum shatara al-masjid al-haram, elekezeni nyuso zenu katika upande wa msikiti mtukufu. Hili la kwanza. Lakini la pili vile vile tunafahamu kuwa hii au pahala kule au sehemu ile au kibla kile ndio awwal baitin wudi'a linnasi lilibadatin, ndio sehemu ya awali iliyowekwa kwa ajili ya watu waanze rasmi kutekeleza ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika Qur'ani al-Karim, inna huna yufidu tawkid, inna awwala, hakika isiyo shaka, awwala baitin, nyumba ya mwanzo, wudia, na huna shufu wudia, iliyowekwa. Kuna mwekaji, Kuna mwekaji. Hii sigha iliyotumika wudia, Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi wadaa. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya imetumika lugha hii, inna awwala, ya mwanzo kabisa isiyo shaka, bait wudia linnasi, nyumba iliyowekwa, iliyowekwa, pigia mistari zaidi ya 200, iliyowekwa. Kwa maana yake nyumba hii hawajaiweka binadamu, nyumba hii imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wudia linnasi, iliyowekwa kwa ajili ya watu. Lalladhi bibakata mubaraka, ni ile iliyopo katika mji mtukufu wa Maka uliobarikiwa. Na katika hadithi vile vile imekuja Sayyidina Aba Dharr Al-Ghifari aliwahi kumuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayu masjidin au baitin wudia fil ardi awwal, hebu nifahamishe ya Rasulullah, sehemu ya mwanzo kabisa, ya fasi kabisa, ya awali kabisa ambapo watu walikuwa wanaanza kutekeleza ibada fendhi, hiyo sehemu ipo wapi? Qala Baitullahi alharam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamweleza kuwa ni Baitullahi alharam, almasjidul haram, ni msikiti mtukufu Alkaaba. Sayyidina Aba Dharr akauliza tena, thumma ay, kisha baada ya kuwekwa nyumba hii iliyokuja nyingine kwa ajili ya ibada ilikuwa ni nyumba gani? Qala lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mjumbe wa Allah akamwambia tena, almasjidul Aqsa, ni msikiti wa Aqsa, msikiti wa Palestine. Sayyidina Aba Dharr lisa huwa yasal mara thalitha, anauliza tena kwa mara ya tatu, akamwambia kam bainahuma, makadari ya kukadiria, unakisia kulikuwa na kipindi gani baina ya kujengwa au kuwekwa kwa jiwe la msingi la msikiti mtukufu wa Makka na kujengwa kwa Baitu al-Maqdis? Qala 40 aman, ni miaka 40. Watukufu katika Uislamu, hii ndio ya mwanzo kuwekwa, na shauku yetu na hamu yetu sote kama Waislamu ni kule, na ikiwa mtu hana hamu wala hana shauku ya kwenda kule katika nyumba hii tukufu, basi lazima yurajih imanahu, airejee, manake aifanyie revision imani yake, arejee tena, manake afanye marejeo wa imani yake, kwa sababu Sayyidina Ibrahim ameomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema waj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, waj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim au tuhwa ilayhim bilqiraa. Jalia Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman, Kipendwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ananyoosha mikono yake juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, anaomba dua hii, waj'al afidatan minan nas, ya Rabbi jalia qulub, roho, nafsi, mapenzi ya baadhi ya watu, tahwi ilaihim, yawaelekee wakazi wa mji wa Makka. Ij'al afidatan, afida jamu fuad, afida qulub, jalia ya Rabb afida au wufud, jalia magurupu, baadhi ya watu roho zao zielekee katika mji mtukufu wa Maka. Ikiwa hii dua ya Sayyidina Ibrahim haijathibiti katika nafsi yako, dua aliyoiomba akasema, ya Rabbi jalia roho za watu ziwe na shauku na mapenzi ya kuelekea huko. Ya akhi, kama hatuna mapenzi wallahi tuko katika mtihani mzito sana. Ikiwa wewe unakwenda Dubai, China, Korea na wapi na kila sehemu ya ulimwengu wa dunia unakwenda, lakini hujaenda pale, lazima tuzitizame imani zetu, lazima turejee, tukae kitako, tujiulize tumekosea wapi, wapi tumefeli, kwa nini roho zetu hazina hamu wala shauku ya kuelekea sehemu ile, kwa nini? Haya ni maswali ambayo kwamba tunapaswa sana tujiulize, hususan kwa wale jamaa zetu na ndugu zetu na Waislamu wenzetu ambao bado nafsi zao hazijawa, mapenzi bado hayajawa, kwa sababu Sayyidina Ibrahim kaomba dua hiyo, anasema waj'al afidatan minan nas, huna min yufidu tab'idh, jalia ya Rabbi baadhi ya roho za binadamu, baadhi, si watu wote. Sayyidina Ibrahim kasema minan nas, baadhi, miongoni mwa watu, jalia roho za baadhi, jalia roho za miongoni mwa watu, tahwi ilaihim, ziwe ni wenye kuelekea kwa mapenzi na shauku katika Al-Kaaba. Watukufu katika Uislamu, Baitullah al-Haram, Al-Kaaba, hii Al-Kaaba ambayo ndo nyumba ya fasi ya awali kabisa. Kama tunakumbuka katika vipindi vilivyopita, kipindi kilichotoka hapo nyuma, sehemu ya pili, tuliona ushari uliotokezea katika zama, miongoni mwa zama. Qur'an al-Karim imesimulia hadithi hiyo ya mshari mmoja. Dunia imepita watu washari, si Firauni tu peke yake. Yani mtu anatoka anakotoka, anafunga safari, anakushanya jeshi, anakushanya maaskari, anakushanya silaha, anakushanya kila jambo. Kibri tu, yatakabbar ala nasi wa yatakabbar ala ibadillah wa ala Allah. Kibri tu, majidai tu, majivuno tu, majigambo. Anakwenda mguu mosi mguu pili kwenda kuivunja Al-Kaaba. Wallahi alazim, takhayalu almawqif. Yani jambo la kufikiria, la kuja la kustaajabisha kweli. Abraha, hadhihi alqissati allati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisa hichi kikizungumza kwenye Qur'an al-Karim mara moja tu katika suratul Fil, ashabul fil, na wameitwa ashabul fil, yani watu wa ndovu, au kama tunavyosema ashabul janna, watu wa peponi, ashabul qarya, watu wa kijiji au wanakijiji. Kalima ashab yufidu almulazama. Hili neno ashab, ashab jamu ya sahib, sahib wingi wake, yani kikundi, jamaa, wahusika, au kwenye Kiswahili tukasema wana. Kwa mfano unaposema ashabul qarya, wana kijiji. Yani kwa nini wameitwa ashabul qarya? Kwa nini wameitwa wana kijiji au wahusika wa kijiji? Kwa sababu mulazama, huma mulazamin ma'al qaryati, kwa sababu wako kila wakati, time zote wako pamoja na kile kijiji chao, na ndio maana wanaitwa ashabul janna, kwa sababu kwa sababu ni watu ambao wamejilazimisha kukaa pahala pale. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa ashabul janna. Ashabul fil, hadha Abraha, huyu bwana Abraha ilikuwa ni Habashi, kutoka Uhabeshi. Na zama zile ufalme ya Habeshi ilikuwa si kama falme ya Habeshi ya zama hizi. Falme ya Habeshi ilikuwa ni imperatoria kabira, imtaddat ila haddi al-Yaman. Subhanallah, ilikuwa ni ukoloni mkubwa sana, ukoloni ambao kwamba ulikuwa umeanza Uhabeshi umefika mpaka Yemen, Al-Habasha, yani ule ukoloni wa Kihabeshi umefika mpaka Al-Yaman, wasala al-haddi al-Yaman. Manake ilikuwa ni zama za mabavu, za mababe, za maguvu. Kila ukiwa na maguvu manake wewe ndio umesoma sana. Subhanallah, ilikuwa ni zama za ujahilia, yani zama za al-ilm qalil, wannas yastakhdimuna al-quwa, na matumizi ya maguvu na mabavu yalikuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo imperatoria ile ya Kihabasha na ukoloni ule wa Kihabasha ulikuwa umeenea katika sehemu kubwa ya ulimwengu, ilifika mpaka katika maeneo ya Yemen. Kwa huyu Abraha alikuwa ni wali Yaman, yeye alikuwa ni amirul Yaman, alikuwa ni amiri wa Yemen yani.
Lakini alikuwa anafuata au yuko chini ya usimamizi wa koloni ya Kihabeshi. Kwa hiyo huyu aliingiwa kama na roho mbaya hivi, kama aliingiwa kama na chuki, aliingiwa kama na hasada, akakushanya jeshi na adhima, akakushanya jeshi kubwa sana. Historia inatueleza alijenga banda au jengo kubwa la kufanyiwa ibada, na akataka watu wote wa Jaziratul Arab waache kufunga safari ya kuelekea Maka, kwa sababu subhanallah, wallahi watukufu katika Uislamu, hii Maka tumesoma sisi katika historia na tumefuatilia vipindi vyetu. Maka au Al-Kaaba haijaanzishwa na Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala haijaanzishwa na Sayyidina Ibrahim Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa Sayyidina Ibrahim wajada alqawaid, Sayyidina Ibrahim kakuta qawaid tayari, misingi foundation ya Al-Kaaba ipo. Kwa hiyo Sayyidina Ibrahim alikuja tu kuasisi al-Hajj. Sayyidina Ibrahim jaa wa asasa al-Hajj, yeye ndo kaja kuasis na kuanzisha al-Hajj biamri min Allah, kwa agizo na amri iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waadhin fi nnasi bilhajj. Tulijadili mazungumzo haya katika vipindi vyetu vilivyopita. Kwa hiyo baada ya Ibrahim watu wakawa yatuna ila baiti llahi alharam yahujjun, wanakuja katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanahiji, wanafanya umra wa hakadha. Basi kwa nini watu wanakwenda kufanya haji kule? Kwa nini watu wanakwenda kule? Huyu Abraha akaingiwa na roho hii, akitizama Maka, wad ghair dhi zar'in, sehemu haina vipando, sehemu haina mimea, sehemu haina manake mvuto. Lakini akitizama al-Yaman, al-Yaman khadra, akitizama Yemen ni sehemu mzuri, Yemen mazingira mazuri, Yemen mazao yapo. Kwa hiyo akawa anawalazimisha watu sasa waache kwenda katika mji wa Makka na wote wafunge safari ya kuja zao Yaman. Kama wanataka kuzunguka kwenye majengo, basi akajenga jengo kubwa kule. Lakini watu ikawa la yastajibuna, hawakuwa hawasikilizi maana mazungumzo yake, na watu wanaendelea kuelekea Makka liadai manasik alhajj. Huyu bwana alipoona hivi akasema, sasa cha kufanya hapa ili niondoe mzizi wa fitina, niende nikaivunje Alkaaba. Ya akhi, bait Allah, inta malak ya akhi wa mali bait Allah ya akhi, inahusu nini? Imekufanya nini nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndipo hapo huyu bwana Abraha akaandaa jeshi adhima, jeshi kubwa lenye idadi kubwa ya wapiganaji, likiongozwa jeshi lile na fil, alfil, yule mnyama mkubwa kabisa, tembo au ndovu mkubwa kabisa. Akachukua jeshi lake waraha ila Makka, kaanza kuchanja mbuga kama wanavyosema wenyewe kwenye Kiswahili, kachanja mbuga moja kwa moja mpaka anaitafuta Makka ilipo. Kafika majiani huko, kafanya fujo, kafanya ghasia, kafanya tafrani za kila aina. Historia imetueleza subhanallah, kafanya kila aina ya ghasia, akakuta watu wanapiga na nini, unajua tena kibri na majidai mengi yani, na kuwa hakuna nguvu ambayo kwamba inaweza ikasimama mbele yake. Baadhi ya makabila ya Kiarabu yaliamua kutaka kuingiana naye maungoni, lakini yakishindwa, kama kabila tu Al-Hudhaili wa baadhum wakakubali, wakataka kupamba, lakini wakashindwa kwa sababu jeshi lake lilikuwa kubwa sana. Jeshi lilikuwa kubwa sana na idadi ilikuwa nyingi sana, na alikuwa amejiandaa kila sampuli. Almuhim, qissat alfil wa ashabu alfil, kisa hichi cha ndovu na wale watu wa ndovu, kisa maarufa, kimetajwa mara moja tu katika mashafu nzima katika suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Na huu ndo na hichi tukio hili lilipotokea lilikuwa ni tukio la mwaka manake, ambalo kwamba sumia amal fil, mwaka ule watu waliuita kuwa ni mwaka wa ndovu, amal fil. Wa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sote tunafahamu mjumbe wa Mwenyezi Mungu wulida fi amil fil, huu ndo mwaka aliozaliwa. Subhanallah, kazaliwa mwaka ambao kwamba watu wamekuja kuvunja Alkaaba, ndio mwaka aliozaliwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bila shaka wanahistoria wetu wa Kiislamu na walimu wetu wa historia wametofautiana katika mwaka huo wa Alfil. Alizaliwa baada ya tukio lile la Alfil kwa muda gani? Wengine wanasema baada ya tukio la Alfil bi 50 yauman, baada ya siku 50 kwa kutokea kwa tukio lile ndio akazaliwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine wakasema hapana, baada ya 55 yawm takriban, alizaliwa baada ya siku takriban 55 baada ya kutokea kwa tukio lile. Almuhim alizaliwa katika amal fil, wulida fi amal fil alayhi afdalu salawatu wassalam. Na yule bwana kuingia kwake Abraha katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, alifika pahala panaitwa Almuhassab, yani wasal kafika mpaka Almuhassab. Almuhassab Mina, Subhanallah, ajibi ya akhi. Kafika mpaka katika Wadi al-Muhassab, katika lile jangwa la Muhassab baina ya Mina na Makka, na pale akasimama, akafunga khema pale, akafunga kambi pale. Baada ya kufanya tafrani kote huko nyuma, akachukua, akaiba, akanyang'anya, yani kafanya ghasia na zahma za kila sampuli. Tena mwenye mabavu kama unavyomjua, akiamua kutumia mabavu yake anavyofanya, akachukua ng'ombe za watu, ngamia za watu, mbuzi zote zote, nyang'anya nyang'anya, pora pora, fujo tu, tafrani tu, manake anataka tafrani tu yani. Huyo Abraha, watu zama zimepita zama hizo, mafirauni yake si Firauni wa Musa tu, mafirauni walikuwa wengi mpaka huyo Abraha Firaun yake. Na hata zama zetu hizi bado tunaendelea wakati mwingine kuishi na mafirauni. Huyu alikuwa Firauni mkubwa, kanyang'anya, kafanya kaghasia, adhibu watu. Kisha alipofika pale katika Wadi al-Muhassab, akasema nataka kabirul qarya au kabirul qaum sayyidul Quraish, abgha akalimhum. Sasa nataka niletewe yule ambaye kwamba ni mkubwa wa mji mtukufu wa Makka, au nataka nizungumze na mheshimiwa wa huu mji mtukufu wa Makka, au na amiri jeshi wa huu mji mtukufu wa Makka, kwa sababu kibri mwanajua, anataka azungumze naye kwa kumwambia kuwasikiliza, mimi nimekuja kuvunja Al-Kaaba, ukitaka tuingiane maungoni huniwezi. Kwa hiyo kwa usalama wako salimu amri, nipishe nifanye ninachokitaka, niondoke zangu, nisiue mtu, nisiache nikakubakishieni vizuka na nikakubakishieni mayatima. Kwa hiyo kibri, yani yatakabara ala ibadillah, kibri yani majidai na majivuno kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayowaonyesha. Akaja pale Abdul Muttalib ala ma aftakir, Allahu a'lam, alipokuja yule ambaye kwamba alikuwa ni kabirul qaum Abdul Muttalib taban mumkin, alipokuja na huyu Abdul Muttalib alikuwa na ngamia zake huko barabarani na majiani kwenye majangwa, wamechukuliwa ngamia wote takriban 100 naqa, wa fi baadhi riwayati 200 naqa, akhadhuha ghasba anhum, kachukua kapora kanyang'anya. Alipokuja Sayyid Quraish Abdul Muttalib, yule Firaun Abraha jalasahu ala al-ardh, akakaa naye kitako chini. Alipokaa naye kitako chini akamwambia naam, hati ma indak, lete habari zako. Kibri yani majidai, lete habari zako, nataka tuingiane maongoni, ahlan wa sahlan, unataka mambo ya mapigano, mimi niko tayari, au kama unataka kusalimu amri niachie nifanye shughuli yangu nilokuja kuifanya, sijaja kwa shughuli nyingine yote isipokuwa hadmul Kaaba, mimi nimekuja kuvunja al-Kaaba ili niondoe huu mzizi wa fitina. Maana kila mwaka watu wanakuja kufanya hija, wanasema Ibrahimu sijui kaanzisha, kasema watu waje, mimi nakuja kuivunja, na nataka watu wote waje wafanye ibada katika kanisa kubwa huko lilolijenga katika jiji la Yemen. Ajiba ya akhi fi Sanaa. Alipomaliza kusema vile, Abdul Muttalib akamwambia, ismaani ya akhuya alkarim, cha msingi nisikilize mimi, nimekusikia uliyozungumza. Akamwambia, la mwanzo umechukua ngamia zangu takriban 100 naqa, uriduhum, mimi ninachotaka nataka unipe, unirejeshee ngamia zangu wote, ngamia wangu wote nirejeshea. Walilbaiti rabbun yahmi, ama kuhusu hiyo nyumba unaokwenda kuivunja ina mwenyewe, na nakwambia atailinda. Ana rabbul ibil. Yule bwana Abraha akastaajabu alipopata jawabu hili kutoka kwa Abdul Muttalib. Huyu ndo huwa kabiruhum, huyu ndo mheshimiwa huyu anazungumza mazungumzo haya. Mimi namwambia nakuja kuvunja Al-Kaaba, Al-Kaaba ambayo kwamba inaingiza uchumi, Al-Kaaba ambayo kwamba inawapa utukufu, Al-Kaaba ambayo kwamba inawapa umaarufu, Al-Kaaba ambayo kwamba watu kila kukicha kila mwaka wanakuja pahala hapa. Leo namwambia nakuja kuivunja, ananambia yeye hana habari ya Al-Kaaba na Al-Kaaba ina mwenyewe atailinda, yeye anataka ngamia wake. Hadha rajul, huyu Abraha akaona huyu anavyoonekana huyu hamna kitu huyu. Akamwambia mimi nilikuwa nadhania nazungumza na mheshimiwa kwa maana mheshimiwa, nazungumza na mkubwa kwa maana ya mkubwa, nazungumza na mtu mzima katika kabila la Kiquraish. Leo nakuja kunambia mambo ya ngamia na ng'ombe na punda na mbuzi. Yeye kadharau manake na majidai manake. Abdul Muttalib akamwambia ana rabb al-ibil walilbaiti rabbun yahmihi. Narejea tena, mimi ndiye muhusika wa hizo mbuzi na ngamia na kondoo ulizozichukua, na hilo unalokwenda kulifanya au na hiyo unaokwenda kuivunja ina mwenyewe nayo vile vile atailinda. Aliposikia maneno yale, yule Abraha akamwambia ma fi ahad yastati'u an yamna'ni an hadmi al-Kaaba, hakuna mtu hata mmoja, hakuna kiumbe hata mmoja, hakuna yeyote anayeweza akanizuia nisiende kuivunja al-Kaaba. Aliposema hivi Abraha, Abdul Muttalib akamwambia, anta wadhaka, khiari yako, mimi nipe ngamia zangu niondoke. Tena kama hakuna nikuzuia anayeweza, kama hakuna ambaye kwamba hiyo, anta wadhaka, khiari yako wewe na hayo majidai yako. Tukufu katika Uislamu, Abdul Muttalib, nas khaifin al-Kaaba, wale Makureshi wameikuta al-Kaaba khaifin, wanaona al-Kaaba na wanajua al-Kaaba hii ni sehemu yani athhar al-makan wa a'zamu al-makan, da bait Allah, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Abdul Muttalib kubwa aliwaambia watu, ingieni katika majumba yenu, msitoke nje, hiyo nyumba tukufu wanakuja kuivunja, ingieni. Wana hofu, yakhafun kulluhum yakhafu. Watu walikuwa wakiogopa al-Kaaba, walikuwa wana hofu na al-Kaaba kwa sababu Sayyidina Ibrahim ya akhi. Lakini hadha Abraha yani ma yakhaf shay'an, yeye ashughuliki wala haogopi jambo lolote, kwa sababu hajui utukufu na hadhama, ukubwa na hadithi na historia ya Al-Kaaba haijui. Yeye anaona kama Al-Kaaba ni kama jambo shay'un basit, yani anaona ni jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu atujalie tuje na roho kama hizo. Yani mwingine anaona Al-Kaaba ni kama jambo la kawaida tu, hata shughuliki, hajui Al-Kaaba ina habari na story na hadithi. Sayyidina Ibrahim ya akhi, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Kumbukeni Sayyidina Ibrahim, Ibrahim ya akhi, Ibrahim alayhi salawatullah, inna Ibrahima kana umma. Ibrahim pekee tu anasimamisha umma mzima. Ibrahim pekee, mtu mmoja tu, basi yeye anahesabika ni umma mzima katika khairi, katika thawabu, katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wigo wetu sisi, wattabi' millata Ibrahima hanifa. Qur'an nasema fuata mila ya mtu mzima, fuata mila ya mzee wenu Ibrahim. Yeye na mwanawe Ismail walipokuwa wakifanya majenzi ya ile nyumba. Tumezungumza historia. Lazima tujue historia ya mji huo, lazima tujue historia pahala pale, ili nafsi na kulubi zetu zikifika pale tuwe na shauku, tuwe na hofu, tuwe na mahaba, tuwe na mapenzi, tuwe na mahaba, tuwe na. Lakini leo mtu anafika kwenye Al-Kaaba la yubali shay'an, yeye anaona kama aliona ukuta wa nyumba yake, hata ashughuliki yani. Al-Kaaba, Allahumma zid hadha albayti ta'dhiman wa tashrifan wa takriman. Ilikuwa akiona Al-Kaaba watu walwara wacha Mungu akiona Al-Kaaba yabkuni ya akhi, wanalia. Wewe leo ndo kwanza unachukua kamera unaanza kupiga video na picha, mathafi ya akhi, wewe huna hofu ya kuogopa hiyo Al-Kaaba, kuogopa kuwa uko sehemu tukufu, kuogopa kuwa uko sehemu adhima, kuogopa kuwa kibla cha Waislamu, kuogopa kuwa hii Al-Kaaba haijawekwa na mtu yoyote isipokuwa aliyoiweka ni Allah subhanahu wa ta'ala, biamri min malaikatihi, kwa amri aliyowapa malaika zake, ikatengenezwa na Saidina Ibrahim. Mwenyezi Mungu akujalia akupa neema na baraka, umefika pahala pale, wewe unaona kama ulioingia sehemu tu ya kawaida. Ajibi ya akhi, amrullah. Hii lazima liwe la ajabu jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Abraha yote tuliyosema hayapo hasa katika nafsi yake, yote tuliyozungumza hayamo hasa katika roho yake, na tayari kashadhamiria na kashanuilia. La ajabu lililotokezea kwa ashabul fil ni kitendo cha yule ngamia wao, astaghfirullah minda fil, ni kitendo cha yule alfil wao, lile ndovu lao wakilielekeza almuhassab. Almuhassab watukufu katika Uislamu, Mina yani hawako tena mbali, kwa sababu mathalan kutoka Mina ila hadi Makka, tukisema kutoka Mina mpaka Makka, sababu Mina ni katika jumla ya Makka, haidhurishi. Tukisema kutoka Mina mpaka Makka tunakusudia kutoka Mina mpaka kwenye Al-Kaaba. Al-Kaaba ahyanan yutlaqu Makka bimaana Al-Kaaba, wakati mwingine Makka inakusudiwa Al-Kaaba vile vile. Kwa katika jumla ya majina ya Al-Kaaba, Makka, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka, Bakka bimaana Makka, yusamma Makka, yusamma Bakka, Ummul Qura, yote majina yake yanaitwa hayo. Kwa hiyo alipofika pale katika Al-Muhassab, Wadi Al-Muhassab, yule Allahumma salli ala Rasulillah, yule ndovu akielekezwa kuelekea kule, kwa sababu yule ndovu ndo alikuwa anatumika kwa ajili ya vunja vunja. Yule alikuwa ndo vunja vunja, kile kilikuwa ndo sijui ndo kifaru, sijui ndo kijiko, au sijui wanaita nini lile la kuvunja vunja lile. Wataalamu wa majenzi na mainjinia wanajua zaidi kuliko hata mie lugha zinazotumika katika magari yale ya kuvunja vunja. Kwa hiyo yule alikuwa ndo vunja vunja yule, lakini akielekezwa kule katika Al-Kaaba, akielekezwa min jihat al-Bait, ma yaqum, hainuki bwana, ndio pale pale kakaa kitako, hainuki. Kila wakijaribu kumchapuza, wakimpiga, wakimnini, wakimnini, ma yaqum, qaid, hainuki bwana, kakaa kitako. Lakini wakimuelekeza katika upande mwingineo, Kama wakurudi walikotoka kaskazini, kusini, magharibi, musri'an yaqum ala tul, chap chap wanainuka nataka kuondoka, lakini kuelekea kule haelekei. Na kama tunakumbuka hata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na masahaba zake katika Sulhul Hudaybiyah, ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam walipopinga, walipokataa, walipojizuia kuelekea katika mji mtukufu wa Maka, na historia yake kubwa ya Sulhul Hudaybiyah, Mtume aliwaambia masahaba zake, habasatha habisul fil, huyu ngamia hataki kwenda Maka kwa sababu kazuiliwa na zuio alilozuiliwa ndovu. Na ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya kumuona ngamia wake yule hataki kuelekea kule, akawapa hikma hiyo sahaba, jamani, huyu ngamia kashaona mbali, kazuiliwa na mfano alivyozuiliwa ndovu, kwa tusikaidi na sisi tukaende akatufika mfano waliofika wale wenzetu, turudini Madina. Na hali ya kuwa tushafunga masafa tunakwenda sisi kufanya umra, leo tushahirimia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia watu, jamani, turudini, turudini ya Rasulullah, tushavaa mavazi yetu, tushavaa shuka moja la chini na shuka moja la juu, alafu mara moja yenu tuambia turudi. Kwa hiyo kidogo kuliingia kitimtimu, watu walikuwa wazito kukubali kurudi, lakini baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatia imani na wakakubali kurudi na wakayatekeleza yale ambayo kwamba natakiwa yatekelezwe katika kuvua mavazi yao ya ihram, katika kunyoa pamoja na kuchinja, wakawa tayari wamesha halalika, wakawa wameacha tawafu na wameacha kwenda asai, na wakaja kuilipa au wakaja kuitekeleza tena ibada ya umra katika mwaka uliofuatia. Unajua tena alilolitumia Abdul Muttalib, hakutaka mapambano kwa sababu tayari mtu mwenye hekima na mtu mwenye busara na mtu mwenye akili na mtu mwenye maarifa hawezi hata siku moja akashindana na ambaye kwamba ashaddu minhu quwwatan. Huwezi kushindana na mtu ambaye kwamba kakuzidi nguvu na mabavu. Vipi unashindana naye? Yeye kakamata mpini, wewe umekamata makali, unataka ushindane naye aliyokamata mpini, na wewe una makali, atakuchinja, atakuumiza. Kwa hiyo alichokitumia Abdul Muttalib ni hikma, kwa sababu angetaka kuingia maungoni, angetaka apambane na Abraha, asingeweza kupambana na Abraha kwa sababu ingelikuwa ni sasa we, hii hikma adhima, hikma adhima. Waswahili wanakuambia mwenye nguvu mwache apite. Hii hikma, we madamu huyu ana mabavu ana maguvu, kwa nini ukae naye? Kwa nini ugombane naye? Mwache apite, yeye mwache apite. Na hii mwache apite, na unajua mie hapa niko hatarini, kwa najiondosha kwenye hatari. Haya ndo maneno ambayo kwamba yalikuwa yakisemwa na watu wenye hekima. Maji yakija kwa kasi yapishe, usishindane nayo, yatakuumiza. Maji ushaona yanakuja kwa kasi, kwa fujo, kwa tafrani, yanakuja kwa kasi maji. Maji yajayo kwa kasi, kaa pembeni, yaache. Na hivi ndivyo alivyofanya Abdul Muttalib. Wale mabwana hawakuingiwa na hikma ya yule ndovu. Mpaka hapa Al-Kaaba ile pale tunaiona sasa hivi anafanya ukaidi. Sisi tutakwenda na majembe na majambia na mashoka na kila kitu, tutaivunja wenyewe tu. Kibr, kibr, hadha kulluhu kibr, yatakabbar ala ardhillah wa ala ibadillah, anafanya kibri katika mji wa Mwenyezi Mungu na ardhi ya Mwenyezi Mungu na waja wa Mwenyezi Mungu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Huna alam tara, huna ru'ya ilmiya. Alam tara kaifa faala. Yani Mtume kazaliwa mwaka ambao kwamba kumetokezea tukio la mabwana kuja kuvunja mji mtukufu wa Makka. Mwaka ule ndo mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama ni ikram ya kukirimiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni kheri ya kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, hujasikiapo, hujaonapo, hujahadithiwapo habari ya watu wa ndovu? Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kay alam yaj'al Allah kaidahum fi tadlil fi daya. Vile vituko vyao havikwenda na maji, havikupotea. Kibri chao, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuvifanya katika watu waliokula hasara? Fajahalahum fi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza namna gani watu wale walivyoangamizwa. Quran al-Karim, wa arsala alaihim tayran ababil.
wasallam. Waliangamizwa wote na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiendelea kubaki salama usalmini. Al-Kaaba si Abraha tu, walitokea mafirauni wengineo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitokea mafirauni bwana. Dola fi jamaa majmua yusema Qaramita, Maqaramita wale katika kabila Al-Qaramit tukisia katika maeneo ya Bahrain. Al-Maqaramita nao vile vile walifanya kibri kikubwa sana Maqaramita. Almuhim, kabla tujakwenda kuwazungumza hawa Maqaramita ambao wao walifanikiwa, astaghfirullah alazim, kuja kufanya fujo na tafrani katika mji mtukufu wa Makka na kupiga mahujaji waliokuwa wakifanya ibada ya haji siku zile, na ili sabila. Allah alipokuwa akitaja zile fihi maqamu Ibrahim, ndani ya sehemu ile tukufu ya Al-Kaaba kuna makamu ya Ibrahim, tutakuja kuijadili. Fihi ayatun bayinat, kuna aya za wazi wazi kabisa, makamu Ibrahim. Waman, na yoyote ambaye kwamba dakhalahu, ataingia pahala pale, kana amina, atakuwa yupo kwenye amani. Wale wakasema mbona amani ipo wapi? Tunaua, tunapiga watu, wakajisahau kuwa hadha fi siyaghi lugha al-arabiyya, katika mimeng'enyo na mifumo ya lugha ya Kiarabu, hadha yusamma khabaru yuradu bihi al-insha. Hii ni habari na inamaanisha kuwa huu ni wajibu ambao kwamba unatakiwa upatikane kwa wale ambao kwamba watakuwa ni wahusika wa mji ule, wahakikishe anaingia na kuwa katika hali ya amani. Waman dakhalahu kana amina, yoyote ambaye kwamba ataingia awe katika hali ya amani. Hii khitab yuradu bihi hadola alwulat, wanakusudiwa wale viongozi ambao kwamba wanaongoza mji.
Sababu Al-Kaaba leo tunaiona ni murabba, lakini asili ya Al-Kaaba ilikuwa ni mustatili. Yani kwenye Kiswahili tunasema kuna murabba alafu kuna mustatili, mstatili kama hivi kwenye mahesabu wanaita. Kwa hiyo Al-Kaaba ilikuwa ni mstatili, si murabba, haikuwa ni murabba. Lakini imekuwa Al-Kaaba ni pembe nne au ni kona nne leo hii kwa sababu tulizungumza katika kipindi kile katika Al-Kaaba hii sasa hivi tumwambie yeye ndo awe hakimu, achague kati yetu sisi nani aweke lijiwe jeusi au atoe rai anaiona yeye. Kwa bahati nzuri akaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika kujenga Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Kaaba ile ni alishiriki, wakiana kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidina Jabir bin Abdullah, wakiana yahmilu al-hajaru ma'ahum, yahmilu al-hajar ma'ahum. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishiriki kubeba mawe ya kujengea Al-Kaaba, na mawe ya Al-Kaaba yalikuwa yamechukuliwa katika ile Jabal Abi Qubais, Jabal la Abi Qubais, yani mfano ni Jabal la Abi Qubais, chini yake ndio kunapatikana ile Jabali As-Safa. Abi Qubais liko juu, As-Safa liko chini, yani Safa ni jabali dogo tu. Kwa hiyo watu walikuwa Makuraish na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakibeba mawe kupitia katika Jabal Abi Qubais. Kule ndo anabambuliwa, anabambua mawe yale wanaleta. Kama sisi majenzi yetu matofali, wale walikuwa ndo matofali yao, wanabambua mawe katika Jabal Abi Qubais wanaleta. Jabal Abi Qubais lirefu, chini yake ndo kuna Jabal As-Safa. Kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam takriban alikuwa na umri, historia wana tarehe wetu na wana historia wetu wa Kiislamu tofautiana katika kuonyesha umri ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao siku ile alipokuwa naye anashiriki kwenye majenzi yale. Wakasema 35 sana, alikuwa na takriban na 35, wengine wakasema no, alikuwa na takriban umri wa miaka 25, miaka 25. Almuhimu alikuwa tayari kashakuwa ni mtu na mkewe, yani alhamdulillah rabbil alamin, sawa miaka 25 au miaka 35, Allahu aalam. Na wengi wao wamemili katika 35 sana, miaka 35. Kwa hiyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoingia akakuta magomvi yale, wale watu walipomwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote kwa pamoja wakasema radhina bi sadiqil amin, sisi bwana, madamu kaingia huyu tuko tayari huyu awe ndo muamuzi wetu. Na maamuzi aliyotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalikuwa ni maamuzi ya ajabu. Aliwaambia hati qumashul Kaaba, yani sitarul Kaaba, leteni hicho kitambaa cha Al-Kaaba.
Kikawekwa kitambaa cha Alkaaba pande nne, pembe nne. Alkaaba haikuwa pembe nne, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Bibi Aisha Madina, akamwambia laula anna qaumaki hadithu ahdi bil islami lahadamtu alka'bata wala banaituha ala qawaidi Ibrahim. Alimwambia Bibi Aisha matamshi haya, alimwambia Bibi Aisha, lau watu wako si wageni kwenye Uislamu huu, wallahi ningeivunja Alkaaba ile na nikaijenga Alkaaba nyingine mpya kama ilivyokuwepo katika zama za Saidina Ibrahim. Hofu yake Mtume kasema, hofu ni nini? Hadithu ahdi bil Islam. Hawa watu ndio kwanza wamesilimu, yani bado wepya, na jambo la Alkaaba ni jambo waliolorithi kwa mababu wa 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 mababu zao, imekuwa ni murabba. Lakini sababu ya murabba, Mtume kasema naqasat nafaqa, wamefanya vile murabba kwa sababu hali yao ya kiuchumi ilikuwa haitoshi. Lakini leo mjumbe wa Allah, hali yako ya kiuchumi inaruhusu kujenga kama ilivyo. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali yako inaruhusu kufanya, maana ndio kiongozi, kwa nini hujafanya? Hikma ya akhi, hikma. Dini si jazba, dini si ghasia, dini si fujo, dini ni hekima na busara. Mtume akaiacha Alkaaba vile vile ilivyo mpaka leo hii. Zilitokezea zama za kina Zubair bin al-Awamu, wakaivunja Alkaaba wakajenga katika mfumo, unajua zama za tofrani ya kisiasa, katika zama za masahaba wa baadhi kweli ilitokezea ikavunjwa Alkaaba wakaijenga katika mfumo wa Saidina Ibrahim, wakaweka kama ilivyokuwa katika kwa Saidina Ibrahim milango miwili, wakafanya kama kawaida, wakafanya mstatili. Akaja Hajjaj bin Yusuf, wakaja zama za kiongozi mwingine Bani Umayya au Bani al-Abbas maarufu, mmoja kati ya akabomoa naye akafanya kama vile zama za Makureshi. Akaja Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf kaja kuta Al-Kaaba ipo katika hali ya murabba, ndipo hapo akamfuata Imam Malik kwa kumtaka rai na fatwa. Imam Malik kana bil Madina, Imam Malik alikuwa katika mji mtukufu wa Madina, akamwambia nataka nivunje Al-Kaaba nijenge Al-Kaaba kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyomwambia Bibi Aisha kuwa lau watu wako si wapya na wageni kwenye dini hii, basi Al-Kaaba hii ningelivunja kisha ningelijenga kama alivyojenga Ibrahim. Mimi nataka nijenge kama alivyojenga Ibrahim. Imam Malik akamwambia kalimatahu shahira, neno lake lilokuwa maarufu limerithiwa mpaka leo hii lipo. Akamwambia uturukuha ya amir, iache Al-Kaaba kama ilivyo, hatta la takun ulubatan lada aidi alhukam au lada aidi almuluk. Watukufu katika Uislam, Alkaaba ikaachwa kama ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam siku ile likachukuliwa jiwe jeusi likawekwa kwenye kitambaa, wakashiriki makabila wote kubeba kitambaa kile mpaka ikafikishwa kwenye Alkaaba. Mtume akalichukua jiwe jeusi, yeye ndo akaliweka sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka na atufikishe sehemu hizo tukufu ya Rabbal Alamin tukiwa wazima wa afya na tutakabalia mali zetu za kheri.